الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال أبو العالية رحمه الله: تعلموا الإسلام، فإذا تعلمتموه فلا ترغبوا عنه، وعليكم بالصراط المستقيم فإنه الإسلام. Tunaendelea na risala hii mufida Lamu Durri al-Manthur min al-Qawl al-Ma'thur, risala inayoelezea manhaji ahli sunnati wal jamaa. Tuko katika fasli hii, dhammu al-ahwai wal bid'a wa ahliha. Yuqala Abu al-Aliya rahimahullah: ta'allamu al-islama, usomeni Uislamu. Fa idha ta'allamtumuhu fala targhabu anhu, mkisha usoma Uislamu msiuache. Wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa innahu al-islam, jilazimisheni njia iliyonyooka kwani ndiyo Uislamu. Wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa innahu al-islam, jilazimisheni njia iliyonyooka kwani ndiyo Uislamu. Wala tuharrifu sirata yaminan wa shimala, msigeuze njia hii upande wa kulia wala wa kushoto. Wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa innahu al-islam, jilazimisheni kufuata njia iliyonyooka kwani ndiyo Uislamu. Njia gani iliyonyooka? Ni njia ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze njia hiyo kila tunaposali na kila tunaposoma suratul Fatiha. Tunamuomba Allah, ihdina siratal mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Hii ndiyo njia yenye kunyoka na ndiyo Uislamu. Hii ndiyo njia ya salaf ridwanullahi ta'ala alayhim, min alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hii ndiyo njia ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa innahu al-islam, jilazimisheni kufuata njia iliyonyooka kwani ndiyo Uislamu njia hiyo. Wala tuharrifu sirata yaminan wa shimala, msigeuze njia hiyo kulia wala kushoto. Wa alaikum bisunnati nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, pia jilazimisheni kufuata sunna za mtume wenu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa alaikum bisunnati nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, pia jilazimisheni kufuata sunna za mtume wenu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa inna sunnata hiya alislam walislamu huwa sunna wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, kama qala al-Barbahari rahimahullah. Sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo sunna, moja lao halisimami isipokuwa kwa jingine. Uislamu hausimami isipokuwa kwa sunna na sunna haisimami isipokuwa kwa Uislamu. Qala walladhi kanu alayhi min qabli an yaqtulu sahibahum, na yale ambayo walikuwa nayo salaf kabla hawajamuua mwenzao sahibu wao. Wayafalu alladhi faalu, wakafanya hayo walioyafanya. Fa inna qara'na alqur'ana min qabli an yaqtulu sahibahum, kwani sisi tumeisoma Qur'ani kabla hawajamuua sahibu wao Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, khalifa watatu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Fa inna qara'na alqur'ana min qabli an yaqtulu sahibahum wa min qabli an yaf'alu ma fa'alu bi 15 sana, kabla hawajafanya hayo walioyafanya kwa muda wa miaka 15 sisi tumeshaanza kusoma Qur'ani. Qala wa iyyakum wa hadhihi al-ahwa allati tulqi baina an-nasi al-adawata wal-baghdha, tahadharini na hizi bid'a ambazo zinatia baina ya watu uadui na chuki. Wa iyyakum wa hadhihi al-ahwa allati tulqi baina an-nasi al-adawata wal-baghdha, tahadharini na hizi bid'a zinazotia chuki na uadui baina ya watu. Qala Asim al-Ahwal fahaddathtu al-Hasan, nikamzungumzia al-Hasan al-Basri kauli hizi au ibara hizi za Abul Aliya, faqala sadaqa wa nasah, akasema al-Hasan al-Basri amesema kweli na ametoa nasaha. Fahaddathtu bihi Hafsa bint Sirin, pia nikamzungumzia Hafsa binti Sirin, faqalat ya bunayya anta haddathta bihadha Muhammadan, je umemzungumzia haya Muhammad ibn Sirin? Qultu la. Qalat fahaddithu bihi, mzungumzie na umwelezee maneno haya mazuri ya Abul Ali ar-Riyahi. Kwa ni wasia mzuri wa Abul Ali ar-Riyahi anaowahimiza Waislamu, maneno haya mazuri aliyoyasema ya kuwahimiza Waislamu kuusoma Uislamu wao na kufuata njia hii iliyonyooka, njia ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Qala Wakiu ibn al-Jarrah rahimahullah, inna ahla al-ilm yaktubuna ma lahum wa ma alayhim wa ahla al-ahwa'i la yaktubuna illa ma lahum. Inna ahla al-ilmi yaktubuna ma lahum wa ma alayhim, maulama wanaandika maneno ambayo ni maslahi kwao na maneno ambayo ni madhara kwao. Lakini ahlul ahwa la yaktubuna illa ma lahum, watu wa bid'a hawaandiki isipokuwa maneno ambayo ni manufaa kwao, hawaandiki maneno yaliyo dhidi yao, wanaandika maneno ambayo ni manufaa kwao peke yake. Watu wa bid'a wanaficha. Hii ina maana kwamba watu wa bid'a wanaficha ficha mambo, lakini ahlul ilmi wanadhihirisha. Manhaji hii ni manhaji ya wadhih, manhaji bayin, haina kuficha ficha wala haina siri. Amma ahlul ahwa yaktumun, wanaficha. Qala Dhahhak ibn Muzahim rahimahullah, ulaika yata'allamuna alwara amma innahu sayati alaykum zamanun yata'allamuna fihi alkalam. Hao wanasoma alwara, kujichunga na haramu. As-salaf maulama wanajifundisha wara, kujichunga na haramu. Ama itakuja zama, zitakuja zama watu wanajifundisha falsafa, ilmu alfalsafa, elimu ya tawil, elimu ya urongo ndani yake. Lakini maulama wa sunna yataallamuna alwara, wanajifundisha na kusoma wara, kujichunga na kila haramu. Lakini watu wa bid'a wanasema zitakuja zama watu wanasoma kalamu, watu wanasoma falsafa na kufanya taawili ya sifati. Qala Hassan ibn Atiyya rahimahullah, ma min qaumin yuhdithuna fi dinihim bid'atan illa naza'a Allahu min dinihim min as-sunnati mithlaha. Ma min qaumin yuhdithuna fi dinihim bid'a, hakuna watu wowote wanaozusha uzushi katika dini yao, illa naza'a Allahu min dinihim min as-sunnati mithlaha, isipokuwa Allah huondosha katika dini yao, katika sunna, mfano wa hiyo bid'a. Huiondosha sunna, huondosha sunna katika nyoyo zao kwa vile wanazusha uzushi. Wakizusha bid'a, Allah anaondosha sunna kwao. Ma min qaumin yuhdithuna fi dinihim bid'a illa naza'a Allahu min dinihim min as-sunnati mithlaha. Na hivi ndivyo alivyo maneno ya Hassan ibn Atiyya rahimahullah ni ya kweli. Watu wa bid'a wanavyoacha sunna, wanavyozusha uzushi, ndiyo sunna inavyotolewa kwao. Hawatekelezi sunna za Mtume wala hawajali mambo ya sunna. Kwa sababu nini? Ya uzushi na bid'a umewajaa katika nyoyo zao, hawana haja na sunna, bali wanadharau sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma min qaumin yuhdithuna fi dinihim bid'a illa naza'a Allahu min dinihim min as-sunnati mithla thumma la yu'iduha alayhim ila yaumi al-qiyama. Allah akishaondosha sunna kwao, kisha hatairudisha tena sunna kwao ila yaumi al-qiyama, mpaka siku ya kiyama, kwa sababu ya uzushi wanaoendelea nao. Thumma la yu'iduha alayhim ila yaumi al-qiyama, kisha sunna hiyo hatairejesha kwao mpaka siku ya kiyama. Kwa ni hatari watu kuacha sunna, ni hatari watu kudharau sunna, sababu wakiwacha sunna, wakidharau sunna, ndio wameudharau Uislamu. Ukiwacha sunna umewacha Uislamu. Lakini jambo hili la sunna kwa watu wa bid'a ni jambo zito sana, kwa sababu sunna wanaziona kama ndiyo bid'a, ile bid'a kwao ndiyo sunna. Wanachukia bid'a, wanachukia sunna kama sisi tunavyochukia bid'a. Mmefahamu? Watu wa bid'a wanachukia sunna kama sisi kama ahlus sunna wanavyochukia bid'a, ndio wao wanavyochukia sunna. Sasa utachukiaje sunna na sunna ndio Uislamu? Kwa ni hatari kwa watu wa bid'a jambo hili la kuchukia sunna na jambo hili la kuacha sunna za Mtume sallam wazi wazi, ni hatari kwa watu hawa wa bid'a. Pamoja na hivyo, pamoja na kuacha sunna za Mtume, bado wanadai kwamba wao ndio wanaompenda sana Mtume, na wanaacha sunna za wazi wazi, na wanajua, si kwamba hawajui, wanajua na wanakiri. Wanakiri kwa maneno yao hasa kwamba wale wa Ahlus Sunna wanajifananisha sana na Mtume, wako karibu sana na Mtume, wanatekeleza sunna, wanakiri maneno hayo. Lakini hivyo hivyo kwa sababu ya bid'a zimejaa katika nyoyo zao, kwa hiyo hii sunna wanaiona kama ni haramu kwao. Qala Abu Mus'ab rahimahullah sahibu Malik, qadima alaina Ibn Mahdi yani al-Madina fasalla wa wada'a ridaahu baina yaday as-saff. Abu Mus'ab rahimahullah sahibu Malik asema alifika kwetu Ibn Mahdi Madina, akasali, akaweka ile ridaa yake mbele ya safu. Ridaa ni ile nguo inayowekwa hapa begani, akaweka ile ridaa yake mbele ya safu. Falamma sallama al-imamu, imamu alipotoa salamu, ramaqahu an-nasu biabsarihim wa ramaqu Malikan, watu wakawa wanamwangalia kwa macho yao, pia wakamwangalia Imam Malik. Wa kana qad salla khalfa al-imam, na huyu Abu Mus'ab aliswali nyuma ya imamu. Falamma sallama qala min hahuna min al-haras, man hahuna min al-faras, nani aliyepo hapa katika wale walinzi? Fajaahu nafsani, wakamjia watu wawili. Faqala khudha sahiba hadha thawb. Man hadha? Alimamu Malik. Chukueni mwenye nguo hii. Qala khudha sahiba hadha thawb fahbisahu, mchukueni mwenye nguo hii mumfunge. Fahubisa, akafungwa. Faqila lahu, akaambiwa innahu ibn Mahdi, Imam Malik huu ni Ibn Mahdi. Fawajjaha ilayhi, akamwelekea. Waqala lahu ama khifta Allaha wattaqaitahu an wada'ta thawbaka baina yadayka fi safi, wewe hukumuogopa Allah ukamcha Allah kwa kuweka nguo yako mbele yako katika safu.
Washaghalta almusallin binnadhari ilayhi, umewashughulisha wenye kusali kwa kuiangalia nguo hiyo. Wa ahdathta fi masjidina shay'an ma kunna na'rifuhu, umeleta katika msikiti wetu jambo ambalo hatukuwa tukilijua. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi masjidina hadathan fa'alayhi la'natullah wal malaika wan nasi ajma'in, mwenye kuzusha katika msikiti huu hadath, uzushi, imshukie laana ya Allah na malaika na watu wote. Fabaka Ibn Mahdi, Ibn Mahdi akalia. Wa ala ala nafsihi alla yaf'ala dhalika abadan fi masjidi nabii sallallahu alaihi wasallam wala fi ghairihi, akaapa kwa nafsi yake kutofanya tena jambo hilo milele katika msikiti wa Mtume sallam wala katika msikiti mwingine. Qala Abu Ishaq ash-Shatibi rahimahullah, wa hadha ghaya fi at-tawaqqi wat-tahaffuz fi tarki ihdathi ma lam yakun. Hii ni mwisho wa kujilinda na kujihifadhi kuacha kuzusha jambo ambalo halikuwepo, khaufan min tilka laana, kwa kuogopea laana hiyo ya Allah na malaika na watu wote. Sasa hili ni kuweka nguo tu, ni kuweka nguo tu. Alizusha hilo la kuweka nguo mbele yake na huko anasali. Umenielewa? Hili ni hilo la kuzusha nguo kaiweka mbele tu ya mwenye kuswali, ndio hii. Aliapa kwamba hatafanya tena jambo hilo, sababu jambo ambalo hawakulizoea watu wa Madina kwamba wanavua vishali na kuviweka pale mbele yao. Basi hilo tu. Qala Abu Ishaq ash-Shatibi rahimahullah, wa hadha ghayatun fi at-tawaqqi wat-tahaffudh fi tarki ihdathi ma lam yakun khawfan min tilka al-la'na. Hili ni kuweka nguo tu. Je, kuzusha hayo mambo ya maulidi, sijui samai, burda. Qala fama dhannuka bima siwa wad'i thawb, nini dhana yako katika isiyokuwa kuweka nguo? Nini dhana yako ikiwa hii ni kuweka nguo tu? Ibn Mahdi akalia na kutoa, hafanyi tena jambo hilo, kwamba ni uzushi amewazushia watu wa pale Madina. Je, kuzusha maulid na burda na nini? Man ahdatha fi masjidina hadha hadathan fa'alayhi la'natullah wal malaika wan nasi ajma'in. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, sahibu al-bid'ah ma yazdadu min Allah ijtihadan wa siyaman wa salatan illa izdada min Allah bu'da. Mtu wa bid'a, sahibu bid'a, mtu wa bid'a, ma yazdadu min Allah ijtihadan wa siyaman wa salatan illa izdada min Allah bu'da, hajizidishi kwa Allah jitihadi ya ibada na saumu na sala isipokuwa hujizidishia umbali kwa Allah. Anazidi kujiweka mbali na Allah. Mtu wa bid'a anazidi kujiweka mbali na Allah kila anapojitahidi kufunga na kusali, bado anazidi kujiweka mbali na Allah, hajiweki karibu na Allah. Kwa sababu gani? Ya bid'a zake, sababu ya uzushi wake. Qala Abu Ayyub as-Sakhtiyani rahimahullah, mazdada sahibu bid'atin ijtihadan illa izdada min Allahi bu'da, hajazidisha mtu wa bid'a jitihadi isipokuwa hujizidishia umbali na Allah. Anajizidishia nini? Umbali na Allah kwa sababu ya uzushi wake na bid'a zake anazozifanya. Kwa hiyo bid'a tubidu nnasa anillah, inaweka watu mbali na Allah, albid'a. Amma sunna tuqarribu nnasa min Allah, sunna inaweka karibu watu na Allah.
Qala Abu Ishaq ash-Shatibi rahimahullah, ويصحح هذا النقل ما أشار إليه الحديث الصحيح في قوله عليه الصلاة والسلام في الخوارج: يخرج من ضئ هذا قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم وصيامكم مع صيامهم، إلى أن قال: يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. فبين أولا اجتهادهم، ثم بين آخرا بعدهم من الله تعالى. Abu Ishaq Ash-Shatibi rahimahullah anasema husahihisha nukuu hii ilivyoashiria hadithi sahihi ya Mtume sallam alivyosema kwa makhawarij, yakhruju min dhi'i hadha qaumun, watatokeza kutokana na mgongo wa huyu au asli ya huyu watu ambao tahqiruna salatakum ma'a salatihim, mtadharau sala zenu pamoja na sala zao, wasiyamakum ma'a siyamihim, mtadharau saumu zenu pamoja na saumu zao, ila an qal yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya, watatoka katika dini kama chembe kinavyotoka katika ule uta wake. Fabayana awalan ijtihadahum, Mtume kwanza alibainisha na kuweka wazi jitihadi zao kwamba sala zao ni nzuri sana kuliko sala zenu, saumu zao ni kamili kuliko saumu zenu. Kisha abayana akhiran bu'dahum min Allah ta'ala, kwamba wao wako mbali na Allah makhawarij, alivyosema yamruquna min ad-din kama yamruqu as-samu min ar-ramiya. Huu ni mfano wa watu wa bid'a makhawarij, lakini kila watu wa bid'a hali yao ni hiyo, wanakuwa mbali na Allah. Qala wa huwa bayinun aidan min jihati annahu la yuqbalu minhu sarfun wala adlun, hilo liko wazi pia kwa upande wa kwamba haikubali kwa mtu wa bid'a sarfun wala adl, tauba wala ibada yoyote haikubali kwa mtu wa bid'a mpaka awache bid'a yake. Fakullu amalin ya'maluhu ala albid'a fakama law lam ya'malhu, kila amali anayoifanya katika bid'a ni kama hajaifanya. Fakullu amalin ya'maluhu ala albid'a fakama law lam ya'malhu, kila amali anayoifanya na yuko katika bid'a ni kama hajafanya amali hiyo. ويزيد على تارك العمل بانعناد الذي تضمنه ابتداعه والفساد الداخل على الناس به في أصل الشريعة وفي فروع الأعمال والاعتقادات، وهو يظن مع ذلك أن بدعته تقربه من الله وتوصله إلى الجنة. ويزيد على تارك العمل، na huzidi kwa mwenye kuacha amal, bilinadi alladhi tadhammanahu ibtida'uhu, kwa ile inadi ambayo imekusanya na bid'a yake, ule uzushi wake umemfanya awe na inadi. Sasa huyu anazidi kwa yule tariki la amal kwa ile inadi ambayo imekusanya na bid'a yake, walfasad ad-dakhil ala an-nasi bihi fi asli sharia, na ule ufisadi ulioingia kwa watu katika msingi wa sheria, wa fi furu'i al-a'mali wal i'tiqadat, na hali yeye anadhania pamoja na hayo kwamba bid'a yake inamweka karibu na Allah na itamfikisha peponi. Qala waqad thabata an-naqlu as-sahih as-sarih, waqad thabata an-naqlu as-sahih as-sarih بأنه لا يقرب إلى الله إلا العمل بما شرع وعلى الوجه الذي شرع، وأن البدع تحبط الأعمال. Imethubutu nukuu sahihi ya wazi kwamba haimweki karibu na Allah isipokuwa amal, kufanya amal ile aliyoiweka Allah, illa al-amalu bima shara, isipokuwa amal aliyoiweka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa njia aliyoiweka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zote zimewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zote zimewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo tunatakiwa tufanye ibada hizi hizi alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala, tukafundishwa na Mtume sallam, ibada zinatoka kwa Allah. Kwa hiyo Allah haabudii isipokuwa kwa ibada alizoweka mwenyewe na kwa njia aliyoiweka yeye mwenyewe. Hii ndio muktadha wa shahadati anna Muhammadan Rasulullah, ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allahu illa bima shara. Asiabudiwe Allah isipokuwa kwa ibada alizoweka mwenyewe. Sasa watu wa bid'a wanaweka wao ibada wanamwekea Allah, wanaongezea hizi ibada za Allah hawajazimaliza hizi wala hawajazifanya, wanaongezea wao. Wamepata wapi haki hiyo? Nani kawaambia kwamba yafaa mtu aweke katika dini, aweke ibada, awaambie watu muabuduni Allah kwa mambo haya, nimeweka mimi haya? Nani kawapa haki hiyo? Watu wa bid'a nyinyi? La haula wala quwwata illa billah. Mwenyewe Allah ameshaweka dini yake, ameweka ibada zake, aabudiwe kwa hizi. Kwa nini mweka nyingine nyinyi? Jamani, si ukosefu wa adabu huo? Ukosefu mkubwa. Wewe ende kwa mtu tu hapa, walillahi almathalul a'la, uende kwa mtu tu kamwekee sheria nyumbani kwake. Bwana wewe nyumbani kwako wafanya nini? Sasa wewe fanya hivi, nifuate mimi. Angalia yule mke wako yule, mwambie apike saa 10, chakula cha jioni mle saa 11. Mwambie kwamba afanye hivi. Wewe unaweza kumwambia hivyo? Unaweza kuingia nyumba ya mtu ukamwambia hivyo? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala bwana, mwamwekea mambo nyinyi watu wa bid'a, mwamwekea mambo hizi, muabuduni Allah kwa hizi. La hawla wala quwwata illa billah. Idhan wa anna albid'a tuhbitu al-a'mal, uzushi unaporomosha amal.